Alitaka atende kazi kupitia wao, kwa sababu hiyo ndio njia ambayo angeweza kutenda kazi kupitia wao. Shetani alikuwa ameuteka ulimwengu. Kwa hiyo sasa Mungu akawa ametaka apite kupitia huyu mtu. Lakini tunaona yale madhaifu ambayo yalikuwepo katika taifa lile yaliwafanya wakashindwa kufika. Hata walipoenda kutazama kule walikotumwa, wale wapelelezi walipotumwa kwenda, wakarudi na maneno na vitisho zaidi. Kwa sababu nini? Hawakuona, hawakujua, hawakuutambua ule uwezo wa Mungu uliokuwa unatembea nao. Mpaka hapo walikuwa bado hawajatambua, ndio maana waliendelea kuona vitisho. Na sisi ni hivyo, maisha yetu yanatakiwa kuishi baada ya utukufu. I mean, baada ya mauti, baada ya mateso, baada ya yale yaliyofanyika kwenye msalaba na kurudi nyuma. Kwa hiyo sisi hatuko katika yale, hatuishi, hatuko kuyaishi yale mateso ya Kristo, ya Yesu wakati akiwa hapa duniani. Tuko kuishi ule utukufu uliopatikana na baada ya hayo kufanyika na Yesu, na hata akasema imekwisha. Kwa hiyo yeye alimaliza yale ambayo leo watu bado wanasumbuka nayo, lakini yeye aliyamaliza. Sasa kitu gani ambacho kinaleta shida? Ni nimefahamu nini kuhusu hicho ambacho yeye amemaliza ama amefanya? Kwa hiyo sasa tunasumbuka kwa sababu tumeshindwa kuishi tunavyotakiwa. Yesu alisema amri moja kuu ninayowapa ni hii, kwa sababu amri hiyo imefungamanisha zile amri 10 zote. Ukimpenda yeye aliyezaliwa na yeye aliyekuzaa wewe, hautamfanyia ubaya. Ndugu wa familia moja katika uzaliwa wa kuzaliwa wa tumbo la kibinadamu wana upendo ule wa damu, na ule upendo wa damu unao wa connect watu hawa wanapaswa kupendana, na ndivyo ambavyo inavyokuwa. Sema kwa sababu sasa hivi watu wameshavaa zile roho za shetani tena, ndio unakuta hata wao pia hawapendani. Sasa tunazungumza uzao uliozaliwa kwa damu ya Yesu Kristo. Mimi na ndugu yangu ambaye aliyeokoka tu ndugu, kwa sababu tumetoka kwenye damu moja ambayo ni ile Kristo Yesu alimwaga pale msalabani, hata ikatuzaa sisi. Sasa natakiwa nimpende yeye. La pili, anasema mstari wa pili, katika hili twajua kwamba twawapenda watoto wa Mungu tumpendapo Mungu. Twawapenda watoto wa Mungu tumpendapo Mungu na kuzishika amri zake. Kwa maana huku ndiko kumpenda Mungu, kwamba tuzishike amri zake, wala amri zake si nzito. Kwa maana kila kitu kilichozaliwa na Mungu huushinda ulimwengu. Ni kitu gani kinaleta shida hata watu wanashindwa kupendana sasa? Ni kwa sababu amri hii imeonekana ni ngumu. Hiyo amri kuu ya Yesu ambaye aliiacha, alisema amri kuu nawapa ni hii, imeonekana ngumu katikati yetu. Na kama imeonekana ngumu katikati yetu, sasa ina maana mimi maisha yangu ya wokovu yako kwenye hatari. Yako kwenye hatari. Safari yangu ya wokovu, safari yangu kuelekea mbinguni imebeba hatari. Hatari ya kwamba naweza nisifike. Kwa sababu kigezo kimoja kikuu ni amri yake moja kuu aliyotupatia, ambaye imefungamanisha amri zote 10. Kwa maana kwamba nikimpenda ndugu yangu nitasogea karibu na Mungu, kwa sababu hiyo ni amri yake. Nikimpenda ndugu yangu sitamwibia, nikimpenda ndugu yangu sitamfanyia vibaya, kwa maana ya kutaka kumharibia future yake. Leo zinaa imejaa kila mahali kwa sababu watu wanaharibiana future. Wasichana wanaharibiwa future zao. Kama ni ndugu yako asingekutaka akaenda kufanya zinaa na wewe, kwa sababu nyinyi ni ndugu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini unakuta zinaa, hata Paulo ndo akawaambia Wakorintho kwamba jamani, zinaa iliyoonekana kwenu ni mbaya kuliko hata ile ya kule kwa mataifa. Maanake ni kwamba ule upendo wa Kristo haupo kabisa kabisa. Amri hii sio ngumu, na sio ngumu kwa sababu kanuni ya kwanza ni muamini Kristo.
Kanuni ya kwanza ni muamini huyo Yesu kwamba ndiye Kristo. Maana uweza wa kuniwezesha mimi kuyaishi hayo uko ndani yake Kristo. Sasa tunashindwa kwa sababu ule uweza wake haudhihiriki kwetu, na haudhihiriki kwetu kwa sababu hiyo. Kwa hiyo amri hii sio ngumu. Anasema yeye aliyezaliwa na Mungu huushinda ulimwengu. Kwa nini ulimwengu unatushinda? Si kwa sababu hatujazaliwa na Mungu? Si ndio ulimwengu uliwashinda wanadamu wakati huo? Kila mtu anajaribu kuacha dhambi anashindwa. Kila mtu anajaribu kuacha dhambi anashindwa. Na leo hata ndani ya kanisa watu wanajaribu kuacha dhambi wanashindwa. Ni wazaliwa wa nani? Ni uzao wa nani? Kila aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi. Kwa hiyo hiyo amri sio ngumu. Inawezekana ni kwa sababu watu mwili yao iko hai bado haijafa. Na miili kuwa hai inatuzuia sisi kwenye kufanya nini sasa? Tukiingia ndani tuende kwenye Yohana huyu huyu anasema katika Yohana Mtakatifu sura ile ni ya 4 mstari ni wa 22, anasema nitaanza mstari wa 21. Yesu akamwambia, mama, unasadiki saa inakuja ambayo hamtamwabudu Baba katika mlima huo wala kule Yerusalemu? Ninyi mnaabudu msichokijua. Yesu alimwambia yule mwanamke Msamaria, mnaabudu msichokijua kwa sababu mmefocus kuabudu kwenye mlima. Ni kweli ule mlima wa Yakobo, lakini mbona majira yamebadilika? Kwani nyinyi hamna taarifa? Sasa na sisi lazima tutambue ya kwamba majira yamebadilika. Kristo Yesu alipokuja, alikuja ili sisi tupate kuwa na ibada na Mungu wetu, kuyaishi. Maana tukizungumza ibada ni majumuisho ya vitu vingi. Maisha matakatifu ni ibada. Maisha ya kumpendeza Mungu hayo ni ibada. Kutenda wema ni ibada. Kanuni za Mungu tunapozitii, amri zake ni ibada. Sasa watu tunafikiri ibada ni kwenda kanisani. Sijasema kwenda kanisani sio ibada. Watu wanafikiri kwenda kanisani, kutoka nyumbani kwenda kanisani ndio nimeenda kufanya ibada. Lakini moyo wake ni mbovu. Roho yake iko mbali na Mungu. Hakuna ibada ya namna hiyo. Kwa maana hawa walikuwa wanaenda mlimani kuabudu, ndio walikuwa kanisani, lakini mioyo yao ilikuwa haishiki yale ambayo wanaokwenda kufundishwa. Kama ilivyo leo. Unayekwenda kanisani mwizi ndio wewe. Unayekwenda kanisani mwongo ndio wewe. Unayekwenda kanisani mwenye wivu ndio wewe. Wanadamu sisi ndio tunaokwenda kanisani, lakini hayo ndio yaliyoko ndani yetu. Sasa ndio Yesu anamwambia huyu mwanamke katika mstari wa 21, hivi wewe unisadiki saa inakuja ambayo hamtamwabudu Baba katika mlima huu wala kule Yerusalemu. Ibada inahamia ndani ya mtu. Ndio maana nikasema kwamba yale ambayo yatakao kuwepo ndani yako hata uweze kuyatenda ndio ibada kwako. Uweze kuwa umetoka kuna watu unakuta asubuhi wamelala kitanda kimoja, wameamka, wamegombana, wanaondoka wanaenda kanisani hawazungumzi. Hiyo sio ibada, hamwendi kufanya ibada. Ibada ya kwanza ni upatanisho kati yenu nyinyi wawili, amani iwepo. Sasa hiyo ndio ibada. Ndipo hata mkiondoka sasa mkaenda kule, Mungu atawahudumia. Kwa hiyo anasema mnaabudu msichokijua, kwa sababu mnaabudu nyinyi mnafikiri kwenda kanisani ndio kuabudu, sio? Na mtu asiende akasema kwamba mimi nimesema watu wasiende kanisani. Ninamaanisha kwamba kuna kitu kifanyike, ndio kifanyike ndani yako, ndipo unapokuwa kanisani Mungu akutane na wewe. Sasa kwa sababu hicho kitu hakijafanyika, ndio maana watu tunaingia kanisani na tunatoka kama tulivyoingia. Kile ambacho kilitakiwa kufanyika ndani yetu hakifanyiki. Yeye aliyetakiwa kuja kukua kujihudhurisha katikati yetu hawezi, maana atajihudhurisha kwa nani? Na ndani yetu hakufai, ndani yetu kumekaa makorokoro yasiyofaa. Anasema mnaabudu msichokijua. Tunakaa kanisani lakini tunaabudu tusichokijua, kwa sababu yeye ambaye tunatakiwa tumjue hayupo. Hayupo kwa sababu mioyo yetu ni michafu. Tumekaa ndani ya kanisa watu mioyo yao michafu.
Huyu anawaza zinaa, huyu anawaza hivi. Wengine unakuta hata yule mhubiri anayesimama pale madhabahuni anahubiri, wewe umekaa huku chini, roho ya tamaa ya zinaa inamtaka. Alafu unasema Mungu atashuka, ashuke wapi? Unaabudu usichokijua. Maana uko hapo kanisani bila kujua uko hapo unatafuta nini. Kwa nini uko hapo? Mwingine yuko hapo anawaza tu, anasema yule mtu amenifanyia hivi, ngojea, ngoja, ngoja nikitoka kanisani. Alafu na huyu mhubiri naye anaongeza ongeza muda amalize, maana mimi nataka kwenda. Moyo wako unazungumza vile, unaabudu usichokijua. So anamwambia huyu kwamba nyinyi mnaabudu msichokijua. Sisi tunaabudu tukijuacho, kwa kuwa wokovu watoka kwa Wayahudi. Unamwona yule mwanamke anang'ang'ana, wokovu unatoka kwa Wayahudi. Lakini saa inakuja, nayo saa ipo, ambayo waabudu halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli. Watamwabudu Baba katika roho na kweli. Alafu hao sasa ndio Baba anawatafuta. Anasema kwa maana Baba awatafuta watu kama hao. Baba awatafuta watu kama hao watakaomwabudu katika roho. Kwa nini anawatafuta watu kama hao? Anawatafuta watu kama hao kwa sababu aweze kukaa ndani yao, aweke nuru ndani yao, nuru yake iweze kuangaza kupitia wao. Anawatafuta. Sasa tunapojazana tuko watu 100 ndani ya kanisa, alafu watu hao 100 hakuna hata mmoja anayemwabudu Mungu hapo. Kila mmoja anaabudu asichokijua, kwa sababu kila mmoja moyo wake umeelekea huku na kule na kule na kule. Je, yeye anapotaka kutembea ama kupata makao, ataingia kwenye makao ya nani? Hamna. Anakuwa hawezi. Hawezi, kwa sababu makao ni machafu. Na ndio maana anasema katika Yohana huyu huyu mstari ule wa sura ile ya 6 anasema mstari ni wa 60 na mstari ni wa 63. Ya, mstari ni wa 63 anasema hivi: Roho ndiyo itiayo uzima, mwili haufai kitu. Maneno hayo niliyowaambia ni roho tena ni uzima. Haya ni maneno ambayo Yesu alizungumza na wale Wayahudi wakati Yesu alipowaambia, jamani, mimi ni chakula cha uzima, mimi ni mkate. Wakasema huyu sasa ameshachemsha. Yesu alikuwa anasema nao habari za rohoni, lakini kwa sababu wako mwilini walikuwa hawamuelewi tena. Kwa hiyo roho, Mungu anatafuta ibada yake ikae ndani yangu, ifanyike ndani yangu, ili iwe makao yake. Unajua huwezi kuifanya ibada katika roho, lazima utengeneze makao yako ili yeye akae ndani, ndipo utamwabudu katika roho. Kwa hiyo kumwabudu katika roho, hiyo ibada inafanyikia ndani yako, sio kuondoka kwenda msikitini kwenda kuabudu. Inafanyika ndani yako. Kwa hiyo unapokuwa pale kanisani, ndani yako ndio kunafanya ibada. Kwa hiyo wewe ndio utakayemwabudu Mungu pale katika roho na kweli. Sasa ndani ya kanisa mnapokuwa watu wengi na kila mmoja akawa katika mfumo huo, kila mmoja Mungu atakutana naye sasa kwa jinsi yake. Na ndio maana anasema kwamba roho ndiyo inayotia uzima, maana mwili haufai kitu. Kuinuka kwako miguu na kuvaa nguo na kwenda kanisani haifai kitu kama uzima ndani yako, ndani ya roho yako haipo, kwa sababu roho ambaye anaitia uzima ndani yako hayupo na ameshindwa, amekosa makao ya kwao. Ina maana kuna kitu kinatakiwa kitengenezwe ndani yangu, na hicho kitu kikitengenezwa ndipo uzima utaingia ndani yangu, na uzima ukiingia ndani yake ndio udhihirisho wa mimi, udhihirisho wa uwana, ndio udhihirisho wa mimi kuwa mwana wa Mungu. Maana udhihirisho wa mimi kuwa mwana wa Mungu ni ile nuru itakayoangaza kutoka ndani kwangu, kuthibitisha na kudhihirisha kwamba ndani yangu kuna uzima, hakuna mfu. Nuru inaposhindwa kutawala na kuangaza ndani yangu ni udhihirisho tosha ya kwamba ndani yangu kuna kaa giza. Kwa anasema roho ndiyo itiayo uzima, mwili haufai kitu. Lakini hiyo itatokea pale ibada imeingia katika roho na kweli. Na ibada kuingia katika roho na kweli tumeona prosesi zake kwa sehemu ndogo huko nyuma ambako tumetoka kuangalia. Kwa hiyo tunaona Yohana anavyotuambia. Lakini pia roho inatia uzima, roho inatia uzima, Kwa sababu anataka ndani yetu kuwe, yani vile ambavyo anaweka, vile anavyoweka uzima ndani yetu ndivyo anavyotaka roho zetu zistawi, roho zetu ziweze kustawi ndani yake. Na kustawi sasa ndiposa anaweza akafanya, akanitumia, akasema, akafanya hiki na kile. Ndio maana anasema hivi katika Yohana 14 mstari ule wa 17, anasema ndiye, nitaanza kuanzia mstari wa 14, asema mkiniomba neno lolote kwa jina langu nitalifanya. Mkiomba neno lolote kwa jina langu, lipi? Tumeshatoka kujifunza hiyo kule nyuma kuhusu Kristo. Hakuna ubaya tunasema kutaja jina la Yesu, ndio tunatakiwa tuombe kwa kutaja hilo, lakini dhamirio lako unamuomba Kristo ambaye ndio uweza, ambaye tumeangalia zile roho saba, tukaangalia na yale majina yake matano, kwamba unaomba kwa jina lake. Jina lake ni nini? Tukasema jina lake limebebwa na vile vitu vitano ambavyo vilikuwa kuna uweza, kuna mamlaka, kuna roho wa Mungu na uweza wa kifalme ndani yake na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo sasa tunaona ni jinsi gani anasema mkiomba neno lolote kwa jina langu nitalifanya, kwa sababu access ya yeye kufanya inamruhusu ndani yako. Anasema mkinipenda mtazishika amri zangu, nami nitamuomba Baba naye atawapa msaidizi mwingine. Mkinipenda mtashika amri zangu, nami nitamuomba Baba atawapatia msaidizi mwingine ili akae nanyi hata milele. Sasa hii mfumo wa sisi kuokolewa alafu tunakaa mwilini bila huyo msaidizi kukaa na sisi, tunafikaje mbinguni? Maana yeye yupo kwa ajili ya kutusaidia. Tunaendaje? Tunaishije? Ndio maana tunakwama katika wokovu. Anasema mstari wa 17, ndiye Roho wa kweli ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea kwa kuwa haumuoni wala haumtambui, bali ninyi mnamtambua maana anakaa kwenu. Ninyi mnamtambua maana anafanya nini? Anakaa kwenu, naye atakuwa ndani yenu. Alafu anasema mstari wa 18, sitawaacha ninyi yatima, naja kwenu. Sitawaacha ninyi yatima, naja kwenu. Kwa maana naondoka nakuja. Asemi kwamba naja kwa sababu alikuwa hayupo, alikuwa nao, lakini anawaambia nitaondoka kidogo, lakini nitaishi ndani yenu milele. Kristo anakaa ndani yetu, na Kristo anapokaa ndani yetu, ile Roho wa Mungu anayetia uzima ndani yetu, uzima huo ndio Kristo. Uzima unaletwa ili sisi tukae katika mapenzi ya Mungu. Uzima ukae ndani yangu ili udumu ndani yangu. Na swali ndo linakuja, uzima ukikaa ndani yangu, uovu unatoka wapi? Uzima ukikaa ndani yangu, giza linatoka wapi? Uzima ukikaa ndani yangu, haya madhaifu yale ambayo yanatokana na mamlaka ya adui shetani yanadumuje ndani yangu? Shetani anaweza akakufanya ukawa mdhaifu, lakini udhaifu huo haupaswi kukaa ndani yako, maana ndani yako hakuna makao yake. Makao yaliyoko ndani yako ni makao ya Yesu Kristo. Kwa hiyo sasa anapokaa ndani yetu, hakai tu kwa sababu anakaa, anakaa kwa sababu ana kazi ya kufanya. Na kazi hiyo ya kufanya tutakuja kuiona katika Yohana huyu huyu sasa anaelezea mstari sura ya 16 mstari wa 13, anasema lakini yeye atakapokuja huyo Roho wa kweli, huyo ambaye tumeambiwa atakaa ndani yetu, atakapokuja huyo Roho wa kweli atawaongoza awatie kwenye kweli yote. Maana yeye ndio hiyo, yeye ndio kweli, kabeba kweli. Sasa inawezekanaje mtu sisi tumeokolewa alafu kweli ya Mungu haikai ndani yetu? Inawezekanaje mtu ameokolewa alafu hilo neno la Kristo ambalo ni kweli halikai ndani yake? Hiyo logic iko wapi hiyo? Inafanya fanyaje kazi? Haifanyi kazi namna hiyo. Yohana alipewa kumfunua Kristo katika ule uweza wa kiutendaji katika maisha yetu, yale ambayo uwezo wa kiutendaji ambao utatuwezesha sisi kuyaishi yale ambayo tumekuwa hatuwezi.
Sasa haiwezekani tukabaki na wokovu uliobeba dini ndani yake ya liturujia ya kibinadamu ya kutufanya tuendelee kuwa wadhaifu, wakati uweza na mamlaka wa kiungu yameshaachiliwa kwa ajili yetu. Kama yameachiliwa kwa ajili yetu, yanapashwa kutenda kazi ndani yetu, na kama hayatendi kazi ndani yetu, something is wrong somewhere. Kuna kitu ambacho hakiko sawa mahali. Anasema atakapokuja huyo Roho wa kweli. Roho wa kweli hawezi kaa ndani yako alafu ndani yako ukasema uongo. Ina maana kuna roho wa uongo. Sasa Roho wa kweli anapokaa ndani yangu, Biblia hapa amesema kwamba atawatia katika kweli yote. Kutuweka katika kweli yote ni kutuweka katika zile kanuni za Mungu, kutuweka katika namna ambayo Mungu amekusudia sisi tuishi, ili tuweze sasa kumpendeza yeye, na yeye sasa lile kusudio lake la mwanzo la udhihirisho wake kupitia mimi liweze kudhihirika, ambaye amepata makao na kukaa ndani yangu, na mimi niweze kumthibitisha na yeye aweze kujithibitisha kupitia mimi. Akikaa ndani yangu mimi nitayaona sasa yale maisha ambaye alikuwa ameyakusudia pale bustani ya Eden. Sasa leo inakuwaje kanisa bado tunazo? Mimi jamani nisaidieni, bado nafikiri mimi labda nina matatizo, sijaelewa kwa kanuni ambazo Roho wa Mungu anatufundisha nazo katika kupokea ufahamu. Mimi sielewi inakuwaje, mimi sijui. Lakini ukweli ndio huu unaozungumzwa hapa, ya kwamba yeye huyo Roho wa kweli tena hata nena kwa shauri lake mwenyewe. Roho wa Mungu hawezi kuweko ndani yako alafu kisha wewe ukawa na matakwa yako na sio yale ya Mungu, ukafanya anyhow, ukajimiliki, ukajifanya wewe ni mali ya wewe mwenyewe, yale ambaye ni ya kwake, mapenzi yake wewe ukaona hayakuhusu. Hakuna Roho wa Mungu ndani ya mtu wa namna hiyo. Asema lakini yote atakayoyasikia anayanena, na mambo yajayo atawapasha habari. Roho wa Mungu anasema na sisi, anatuambia, anatujulisha, atakuonyesha, atasema. Sio lazima kuonyesha kila kitu, anaweza akakuonyesha hili na asikuonyeshe lile, lakini yale ambayo ukiona amekuonyesha, jua hayo ndio yamebeba umuhimu. Kwa hiyo kwa sababu amekuonyesha, uyatekeleze na kuyatendea kazi. Yale ambayo hajakuonyesha bado yamebaki sirini, ina maana hayajakufikia bado, ama wakati wake bado. Mwache nayo yeye aliyeyabeba sirini. Lakini leo utakuta watu hawataki kukaa kwenye kanuni za Mungu. Hawataki kukaa kumruhusu huyu Roho wa uzima aingie akae ndani yao, awaitie kwenye kweli yote, ile kweli ambayo imetoka kwa Mungu. Ila anataka afunge siku 40 ili Yesu ajitokeze amesimama hapo mzima mzima akisema na yeye. Haviendi hivyo. Kuna principles za kimungu. Hiyo kuna welfare ya aina fulani ambayo lazima ionekane kwangu nikiishi. Kwa hiyo gradually unavyoenda siku hadi siku kutembea, ndivyo unavyoendelea kuzama ndani yake mpaka mwisho wa kwisha utakuja kumuona katika uhalisia wake. Huhitaji kujitesa. Japo sijasema tusifunge. Unaweza ukafunga, lakini ukiwa katika kanuni hizi. Tena hiyo ndio nzuri zaidi, maana hautafika hizo siku 40 bado. Katikati hapo siku ya kwanza, ya pili, ya tatu atajitokeza kwa sababu barabara yake iko clear kwako. Lakini wewe barabara yako ni msitu, imefunga. Kwa hiyo lazima uje kwanza na majembe na sururu na vibarua wawepo kukusaidia kutengeneza hiyo barabara ikae vizuri, ndipo aje akajitokeze. Lazima utachukua, uta struggle. Lakini hii ni gradually inafanyika na ni maisha ya siku hadi siku. Ndio Yohana amezungumzia hapa katika hii mitazamo tumeenda nayo andiko hadi andiko. Maisha ya siku hadi siku ndio unatembea naye, unatembea naye. Kwani ilikuwaje kwake na Enoko? Ilikuwaje kwake na Enoko? Alikuwa anakuja, wanazungumza, anaenda zake. Enoko anahifadhi yale alikuwa anayahifadhi, yakawa yanampa yeye nguvu ya kukaa mbali na uovu uliokuwepo wakati huo.
Anakuja tena anamtembelea, anahifadhi. Kila alipokuwa anamtembelea na akawa anazama ndani, anazama ndani, anazama ndani. Mwisho alikuja akazama kabisa, akafunikwa na mawingu, akaishia zao. Kwa hiyo hakufa. Hakufa. Sasa maisha yetu yanafananishwa na maisha ya Henoko. Tunaenda katika maisha ya kuishi hapa duniani tukiwa na yeye katika day to day life, wakati uzima wake ukiwa unakaa ndani yetu, na hata ndipo tuende tuweze kufika kule. Hata ifike wakati ya kwamba kwa sababu yeye uliye naye yu karibu, ndio aliyekuzaa yu karibu, na wale ambao waliozaliwa na yeye wako karibu na wewe, una amani. Biblia inasema Waebrania sura ya 12 mstari wa 14, tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote na huo utakatifu ambao hakuna atakayemuona Mungu asipokuwa nao. Sasa mimi ninayo hiyo, nina amani na kila mtu. Sitaki kuona mtu. Yaani hata kama nimeona mtu nimemuumiza mtu, naenda kuomba msamaha. Hata kama nimeona mtu ameniumiza, amefanya, nitatengeneza mazingira ya kusahau, kuacha na kumsamehe na kuendelea na maisha, kuhakikisha kabisa kwamba hakuna uadui kati yako na mtu. Hiyo ni kazi unaifanya wewe sasa. Sasa ukiingia na ukaomba alafu huyafanyi hayo, kuna nafasi ya maombi, alafu kuna nafasi ya neno, alafu kuna nafasi ya utendaji ambaye mimi natakiwa kutenda kazi. Lakini sisi ni wavivu, hatutaki kutenda kazi. Yale ambayo yanayotuhusu sisi hatutaki kuyatendea kazi, hata ndipo yaweze kuzaa haya ambayo tunayojifunza. Kwa hiyo maisha yetu tujifunze kutoka katika maisha ya Henoko alivyoenda na Mungu mpaka wakafika mahali anakokaa Mungu. Hayo ndiyo maisha tunayotakiwa kuishi, ambaye leo duniani tunasema haiwezekani. Mimi nasema inawezekana, kwa sababu haitawezekana kiulimwengu. Kwa mtazamo wa kidunia, kiulimwengu haitawezekana. Hata mimi nakiri haiwezekani. Lakini kwa mfumo huu wa ufunuo huu ambaye Yohana aliweza kumuona Kristo na uweza wake, akafundishwa, akaelekezwa na akaonyeshwa unavyotenda kazi na akatuandikia hapa, kwa mfumo huu inawezekana. Inawezekana. Lakini mimi lazima niingie kazini na kutendea kazi. Sasa neema ya Mungu itutoshe katika hayo, na sahihi tuone namna gani twaweza kuingia katika mfumo huo. Tutaomba, Bwana atatusaidia katika udhaifu wote tulio nao. Roho Mtakatifu yuko kama msaidizi, atatusaidia. Tuombe. Mtakatifu wa Israeli, Mungu mwenye nguvu, tuko mbele zako. Wewe ni mwaminifu tena wa kuaminiwa, na uaminifu wako umetutunza na kutuhifadhi hata leo, sisi ambao hata hatukustahili. Lakini neema yako imeendelea kutosha kwetu na umetuhifadhi mpaka umetupa kuiona siku ya leo. Baba, tunakushukuru tena tunasema asante. Lakini katika madhaifu ambayo Bwana umeweza kuyafunua kwetu siku ya leo, Baba, tunakuja mbele zako tukiomba. Leo tunaweka ukiri wetu kwamba ndio mwisho, na tunakusihi Bwana kwa neema yako na kwa rehema zako ukatusaidia. Ukatusaidia kupitia Roho yako Mtakatifu kutuondolea udhaifu ambao umetushikilia, na neema yako ikatosha ikakae pamoja nasi. Wacha utukufu wako usioshindwa ukatuingize katika uweza wako, hata tuweze kuishi katika uweza huo na mamlaka hiyo. Na kushukuru kwa kuwa ni mwaminifu. Tuondolee kila udhaifu ambao umetutafuna na ukatupe neema ya kuweza kuishi katika ushindi. Katika jina lako Kristo Yesu, tunakabidhi familia zetu na ndugu zetu na wale wote ambao wametusikiliza na wanaokwenda kusikiliza ujumbe huu, ukawe hai katika maisha yao kupitia maombi haya. Katika jina lako Kristo Yesu, nimeweka wakfu mikononi mwako na naomba neema yako ikatutoshe katika kuyaishi hayo uliyosema nasi leo. Katika jina la Yesu nimeomba na kushukuru. Amen. Mungu atubariki.